Waandishi wa habari tumewaita leo kuja kuongea na nyie, kuwapa taarifa ya tukio kubwa kabisa ambalo litatokea tarehe 20 mwezi wa 9 kwenye ukumbi wa Mlimani City saa 12:30, 11:30, 11:30 mpaka saa 4 usiku. Litakuwa ni tukio la kuzindua kampeni ambayo inaitwa Fahari ya Tanzania, au kwa Kiingereza wanaita Proudly Tanzanian. Hili tukio ni tukio ambalo litatupeleka katika kutoa tuzo za bidhaa bora za Tanzania ambazo zimekidhi kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo Proudly Tanzanian Campaign inahusu kuhamasisha au kuwaeleza Watanzania ni bidhaa. Kwa mwaka huu tutaanza na bidhaa zipi ambazo zimekidhi viwango vya kimataifa, lakini pia tukio linalofuata labda itakuwa ni mwaka kesho, litakuwa linahusu huduma ambazo ni bora kabisa hapa Tanzania. Kama ni vyombo vya habari, tujue vyombo vya habari vipi bora. Sasa hiyo mtajua wenyewe huko baadaye. Proudly Tanzania Campaign imebuniwa na taasisi mbili. Imebuniwa na taasisi ya sekta binafsi Tanzania, lakini pia ikishirikiana na shirika la viwango Tanzania. Kama unavyojua ni masuala ya viwango. Yaani huwezi kusema tu kwamba bidhaa ya Tanzania hii ni nzuri, lakini je, ina kiwango? Na ndio maana TBS, kwa sababu wao ndio wanajua viwango, tunashirikiana nao. Lakini pia tukawa tumeanzisha kampeni hii sio kwa TBS, sio sisi taasisi mbili tu. Tuna taasisi zingine ambazo, kwa hiyo ilikuwa ni kamati tuliyounda ya kitaifa ambayo ilikuwa na wadau wengine kama vile SIDO walikuwa kwenye hii kamati. Lakini pia tukawa na MITI, serikali, yani kwa maana Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Tukawa na TanTrade, Mamlaka ya Biashara Tanzania, kwa upande wa serikali walikuwepo. Lakini kwa upande wa sekta binafsi tulikuwa na TPSF, tulikuwa na CTI ambayo ni Confederation of Tanzania Industries, TCCIA pamoja na taasisi nyingine ya sekta ya umma ambayo ni Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi Wananchi wa Tanzania, NEC. Wote hawa tulikaa kwa muda mrefu sana kuanzia mwezi wa kwanza tukitaka kuwa tunajiandaa kuandaa hizi tuzo na hii kampeni. Sasa kampeni itazinduliwa tarehe 20 na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tunategemea atafuatana na waziri muhusika ambaye ni Waziri Charles Mwijage, waziri anayeshughulikia masuala ya viwanda, biashara na uwekezaji. Fahari ya Tanzania inahusu nini? Nitasema kwa haraka haraka kwa sababu karatasi ipo, mtaenda kusoma wenyewe, sitataka kuwapotezea muda wenu sana. Nia ya hii au kwa nini tunafanya hii kitu ni kuhamasisha uzalishaji unaotumiwa viwango bora kabisa na vilivyokidhi mahitaji ya taifa na mahitaji ya kimataifa kabisa. Yaani hicho ndo tunacholenga. Lakini pia tunalenga kuhamasisha watu watumie bidhaa za Tanzania. Kwanza, yaani ukishawaambia hii bidhaa ni bora, unapoenda wewe supermarket ujue kwamba hata hii ya Tanzania ambayo ni hii ni sawa na hii ambayo inatoka nje, basi hii ya Tanzania pia ina ubora ule ule wa kimataifa. Kwa nini sasa utumie hiyo wakati badala ya kutumia ya Tanzania? Lakini pia tunataka kuangalia wazalishaji wa Tanzania waweze kuongeza thamani ya kitu kile ambacho wanakitengeneza. Yaani kwa maana ya ubora, packaging na kila kitu kiwe bora zaidi. Na ndio maana ndio chimbuko la mashindano haya. Kwamba wewe ukiingia kwenye mashindano haya mwaka huu ukishindwa, utaambiwa sababu kwa nini bidhaa yako haikuingia kwenye top 50. Na wewe ili urudi nyuma ukasema, mwaka huu sikuingia, natakiwa nirekebishe hiki na hiki, alafu ndio niingie tena mwaka ujao, kwa sababu ni mashindano ya kila mwaka. Lakini pia tunataka kuhamasisha ushindani wa kuuza nje. Jamani, uchumi wa viwanda ni kuhusu export competitiveness. Tushindane kwenye eneo hilo. Sisi tupeleke bidhaa zetu Kenya na zikubalike Kenya kwa viwango vile vile.
Sisi tupeleke bidhaa zetu Msumbiji zikubalike kwa viwango vile vya kimataifa. Tusilalamike, tusikae tu tunalalamika kwamba hatuwezi kuuza Zambia, hatuwezi kuuza Kenya, kumbe bidhaa zetu hazina vile viwango vinavyotakiwa. Sasa hivi kuna bidhaa ambazo tunajua zinauzwa nje ya Tanzania, ni kwamba zile zimekubalika katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo hii Fahari ya Tanzania, Proudly Tanzanian Campaign, inataka kuhamasisha uzalishaji wa ndani, inataka kuhamasisha ulaji wa bidhaa za Tanzania. Kwa hiyo ndio ndicho ambacho tunakifanya, na kampeni yenyewe itakuwa na components kadhaa. Itakuwa na vipengele chini yake vifuatavyo. Kutakuwa na kipengele cha kwanza kitakuwa kinaitwa Buy Tanzania Summit and Expo. Tutakuwa na local expo za bidhaa za Tanzania ambazo zitaendana na haya mashindano ya kupata bidhaa bora za Kitanzania. Alafu hii kampeni pia itakuwa na kipengele cha pili ambacho ndio hicho top 50 ambacho ndio tunakifanya kesho kutwa. Wakati tunapozindua Proudly Tanzania, tutazindua pia na mashindano ya bidhaa bora za Tanzania. Alafu kutakuwa na Tanzania Premier Business Awards zitakuwepo katika hii Proudly Tanzania. Lakini pia kutakuwa na, tutaizindua lebo ya Tanzania siku hiyo. Yaani lebo ambayo imeshasajiliwa.
Yes.
Tumeshaisajili BRELA. Hiyo lebo ukiibandika kwenye bidhaa yako kwamba hii ni kwamba imetimiza ubora unaotakiwa. Tutakuwa na road shows ambazo tutazifanya za kutangaza hizi bidhaa ambazo zimeshinda. Kwa hiyo vipengele hivyo vitakuwepo. Buy Tanzania itakuwa ni kubwa pia, itahusisha na taasisi kama GS1. Nadhani wengine wenu mtauliza kwa nini tunafanya hivi na wakati GS1 walisha launch kitu kama hiki, tutawaeleza tofauti yake. Lakini hii ni malengo ni ya muda mrefu, ni sustainable. Tunataka tufike hiyo ya Tanzania ya viwanda ya miaka 5 ijayo, kwa sababu bila kuangalia uzalishaji wa ndani basi hatutaweza kufikia adhima yetu ya Tanzania ya kuwa na Tanzania ya viwanda. Lakini Tanzania ya viwanda maana yake ni ubora wa bidhaa zinazotengenezwa Tanzania. Hatuwezi kushindana kwenye Tanzania ya viwanda kama tutatengeneza viwanda bidhaa nyingi, lakini bado tutakuwa tuna import vingi kutoka nje. Sasa tunataka hata mfanyabiashara wa Tanzania aamue hivi, jamani, nikaagize kitu China, kwa nini sinunue kinachotengenezwa Morogoro hapa? Au kuna kitu kinatengenezwa Iringa nikaleta hivi niweke kwenye soko langu. Kwa hiyo tunataka tufike stage hiyo kwamba kuwapa wafanyabiashara wanaoagiza vitu waamue kwamba sasa sina haja ya kwenda China kwa sababu vilivyoko Tanzania vinakidhi viwango vya kimataifa. Lakini mchakato huu tumefikiaje? Tumefikiaje kupata bidhaa bora 50? Kwanza kabisa tulitangaza kwamba watu wajiandikishe. Kwanza tuliweka vigezo. Tunao vigezo kadhaa ambavyo tutavitangaza siku hiyo ya siku yenyewe. Lakini kwanza tulitaka watu wajiandikishe, wajaze wenyewe. Yaani kampuni iseme bidhaa zangu hizi mimi nadhani zinakidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tuliwapa fomu, wakajaza, wakazileta kwetu. Tukawa nazo nyingi kabisa, walijiandikisha wengi kabisa, makampuni zaidi ya 100 na kitu hivi ambao wanajiamini kwamba bidhaa zao kweli zina ubora wa kimataifa. Lakini pia na sisi tukafanya kitu kinachoitwa survey ya walaji, walaji wao wanasemaje. Tulitembea mikoa mingi ya Tanzania, nadhani tulitembea mikoa
7.
kama 7 kupata walaji wao wanasemaje katika hizi bidhaa, wanaona bidhaa gani ni nzuri. Kwa hiyo wakatoa maoni yao, ripoti tunayo kubwa kabisa ambayo inaeleza katika kila category kwamba kama unazungumzia chakula, chakula gani ambacho unadhani kina ubora wa Tanzania, kina package ya Tanzania. Kwa hiyo tukaifanya. Lakini tukawa pia na mchakato wa tatu kwamba tukawa na online public opinion. Watu wakawa wanatuma kwenye masuala ya SMS, wanasema bidhaa hii sisi tunaona ndio bora. Kwa hiyo watu wakafanya kwa kupitia mitandao. Kwa hiyo survey ili include kwenda kwa survey physically kwa watu wanajaza questionnaire, lakini pia kwa SMS pia watu walizungumza. Lakini la mwisho, baada ya kupata yote hayo, tulikuwa na jopo la majaji. Jopo la majaji kabisa, na nadhani mwenzangu anaweza kunitajia majaji wenyewe walikuwa wanatoka taasisi, lakini tulichagua majaji kutoka taasisi ambazo ni credible, taasisi ambazo zinajulikana hapa Tanzania kwamba ni taasisi muhimu. Wale walikaa kwa muda wa siku 2 wakapitia zote zile ile survey report online, na wale waliojiandikisha wakachagua bidhaa ambazo wanasema hizi ndio zimekidhi ubora ambao unatakiwa kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo tumepata hizo 50 kwa kuanzia mwaka huu, lakini kila mwaka tutakuwa tunaendelea na tutakuwa na mpango mrefu tu kwamba Ukishindwa wewe mwaka huu, tutakueleza ulichoshindwa, na tunaanza kujaribu kuongea na development partners wetu kwamba wale walioshindwa tuwasaidie, especially wale SMEs. Kama ni masuala ya packaging, masuala ya technology, tutawasaidia namna ya kupata technology ili waweze kupata bidhaa bora zaidi. Kwa hiyo ni mpango endelevu ambao unakwenda parefu zaidi, sio tu kuzitamka, lakini na kuwasaidia uwezeshaji. Na ndio maana tulikuwa na baraza la uwezeshaji katika hii kamati ambayo tuliiunda.